Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu na ya kusisimua. Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tukiwa tunajiandaa kupata vitu vilivyokuwa vizuri zaidi insha Allahu taala, tunasonga mbele na sehemu ya 9. Lakini kabla hatujaianza rasmi sehemu ya 9 ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi, hii ni habari njema sasa kwa wakazi wa Omani. Nina habari njema kwa wakazi wa Omani. Kama we ni mtu ambaye uko Omani unanisikia vizuri kabisa, basi habari njema imekufikia. Ni zile product zangu za Annabati. Nazungumzia mafuta ya Annabati, lakini pia fusho la Annabati, lakini vile vile na sabuni ya Annabati. Nimekuwa nikipata tabu kwa muda mrefu kwa wakazi wa Omani, wanaagiza zaitu Annabati kwa gharama kubwa wakati fulani mpaka apatikane mtu anayetoka Tanzania kuelekea Omani. Kwa hiyo wakati fulani tunawasafirishia kupitia njia ya airport au DHL, gharama zinatumika kubwa mno kiasi ya kwamba uwezekano wa kupata chupa moja tu mtu unakuwa ni mgumu. Lakini habari njema ni hizi ya kwamba kuanzia sasa unaweza kupiga simu kuweza kupata mafuta ya Annabati ukiwa pale pale Omani. Ukiwa pale pale Omani, basi unaweza kupata. Unachotakikana kukifanya tu ni kumpigia au kwenda Alhaili pale kwa Ummi Saifu. Alhaili kwa Ummi Saifu unaweza kupata mafuta ya Annabati. Ila utachotakikana kukifanya kulingana na gharama za usafiri mpaka kukufikia huko, badala kupata kwa gharama kubwa zaidi, pia utapata kwa riali 5 tu za Omani. Yani kwa riali 5 za Omani utajipatia chupa moja ya mafuta ya Annabati, lakini ukitaka fusho la Annabati pia utalipata kwa riali 5 za Omani, lakini sabuni utaipata kwa riali 2 ya Omani. Riali 2 ya Omani unaweza kupata sabuni ambayo itakufaa katika mambo mbalimbali. Ikumbuke kuwa mafuta ya Annabati husaidia kwenye shida za matatizo na matatizo mbalimbali, athari za majini pamoja na uchawi, ndoto mbaya, nuksi na mikosi mbalimbali. Lakini fusho la Annabati hutumika kujifusha na kuchoma katika nyumba kama unahisi nyumba ina wadudu wa ajabu, na sabuni pia hutumika kwa ajili ya kukogea. Kwa hivyo basi, kwa Omani utapata sabuni kwa riali 2, lakini pia utapata mafuta ya Annabati kwa riali 5, na utapata vile vile fusho la Annabati kwa riali 5, na utapata Annabati ya kula kwa ajili ya kusafisha mwili na kuondosha uchafu tumboni na kuharibu pia uchawi tumboni kwa riali 5 vile vile. Unachotakiana kukifanya basi ni kumpigia Ummi Saif, anapatikana pale Al-Haili Omani. Ummi Saif utampigia kwa nambari za simu ambazo zinapita katika skrini yako, lakini pia unaweza kuandika, utaanza kwa jumlisha kisha 96 89 28 81 52 1. Narudia 96 89 28 81 52 1. Hiyo ndo nambari ya Ummi Saif pale Al-Hail Omani. Ukitaka wasiliana naye uweze kupata Annabati. Hivi tunavyoitoa simulizi hii, unavyoisikiliza simulizi hii, maana yake muda sio mrefu mafuta ya Annabati yatakuwa yamekwisha kufika. Lakini nitoe angalizo kwa kuwa mafuta ya Annabati yanakwenda Omani ni machache. Unachotakiana kukifanya pale unapokuwa unahitaji, piga simu kabisa kuweka oda. Piga simu kabisa kuweka oda, zinapofika basi unajulishwa kwamba tayari Annabati imekwisha kufika, basi unafanya utaratibu wa kuweza kupata Annabati yako. Unahitaji, piga simu kabisa kuweka oda kwa sababu zinazokuja ni chache na wengi wanahitaji kwa ajili ya kuweza kuwasaidia katika masala mbalimbali. Basi baada ya matangazo hayo, kwa wale wengine wote ambao wako Dar es Salaam watawasiliana na mimi kwa 0657 990 471, pia kwa njia ya WhatsApp vile vile, na kwa maeneo mengine mbalimbali basi wasiliana na mimi nitakufahamisha zaidi. Tunasonga mbele na sehemu ya 9 ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Lakini tukumbushane kidogo sehemu ya 8 mahala ambapo tulipoishia. Katika sehemu ya 8 ya simulizi ya Mama wa Kambo ni Mchawi tuliishia mahala ambapo njama za mama wa kambo, yani mama yake wa kambo na Samira au mama yake mzazi na Nyama Dena, njama zake za kuandaa dawa na kuitega karibu na njia ya kuelekea shuleni kwa lengo la kumtega Samira asubuhi atakapoamka na kuwahi shuleni, basi aweze kuanguka ili wamfanye wanachokitaka. Njama zao zilifeli, na zilifeli njama zao kwa sababu ni kweli siku hiyo asubuhi wa kwanza kuamka Alikuwa Samira na kujiandaa kwa ajili ya kwenda shule, lakini alipofika karibuni na eneo lililokuwa limehifadhiwa dawa kwa ajili ya kuvuka aweze kupata matatizo, bila ya kujua kinachoendelea, Samira alikumbuka ya kwamba hakuwa ameswali swala ya asubuhi, swala ya alfajiri, swala ambayo aliwekewa msisitizo mkubwa na mama yake kabla ya kifo chake. Hivyo Samira aligeuza na kurudi ndani kwa ajili ya kuja kutekeleza ibada ile. Wakati Samira amerudi ndani kwa ajili ya kwenda kusali sala ya alfajiri, ndipo Nyamadena akatoka akiwa anaelekea katika njia ile ile bila kujua ya kuwa Samira hakuwa ameenda. Lakini alipokuwa akikaribia tu katika ule mstari uliokuwa umewekewa dawa, Samira naye alikuwa amekishamaliza kusali, alimuita. Alipomuita, ili hali hii ilimfanya Nyamadena kugeuka. Alipogundua Samira hakuwa amepita maeneo yale, akasimama pale pale asiweze kuvuka. Hivyo Samira naye alipofika karibu na Nyamadena wakawa na mazungumzo machache, maana hawakuwa wamelala pamoja. Basi baada ya salamu, kila mmoja alikuwa akimtegea mwenzake aianze safari. Hali ambayo ilimfanya Nyamadena, kwa kuwa alijua kitu gani kinachoendelea, yeye hakutaka kabisa kuweza kunyanyua hatua yake hata moja, maana lau angelinyanyua hatua yake moja, basi angelivuka mstari wenye dawa na yangemkuta matatizo. Na kwa kuwa Samira pia siku zote alikuwa ni mtu aliyezoea kutanguliwa na dada yake ambaye ni Nyamadena, yeye pia hakuhamasika kufanya haraka kutembea. Wakati wanajadiliana wakitegeana kila mmoja aanze, ndipo ghafla baba yao, yani baba yake na Samira na ndiye baba yake na Nyamadena, muda huo alikuwa ameamka na alishajiandaa. Kuna mahala inaonekana alikuwa akienda kwa bila hata kumwaga mke wake, alitoka haraka, aliwakuta watoto wake wakiwa wamesimama, akawasalimia. Baada ya kuwasalimia, basi aliondoka haraka. Alipovuka tu ule mstari wa zile dawa, subhanallah, yaliyomkuta yale yaliyopaswa kumkuta Samira yakamkuta baba yao, alidondoka pale pale. Na huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya 8 ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tunasonga sasa na sehemu ya 9, tuone kitu gani kilichotokea. Ukumbuke ya kuwa mwandaaji wa simulizi hii na msimuliaji wako ni mimi ndugu yako, jina langu niite Dr. Hudi Hudi. Basi pia wale wapenzi wa Facebook tumefungua page yetu pale Facebook, Jitihada Online TV Facebook, lakini pia tuna Jitihada Online TV Instagram. Kwa wale wanaopitia Instagram, usisahau kunifollow Instagram kwa Jitihada Online TV. Usisahau pia kulike page yetu Jitihada Online TV pale Facebook, na account yangu ya Facebook mwenyewe ni Dr. Hudi Hudi, lakini Jitihada Online TV Facebook page pale utaipata, na Jitihada Online TV pale Instagram, Jitihada Online TV Telegram unaweza kupata na kila kitu kikaweza kuwa sawa sawa. Tunasonga mbele na sehemu ya 9. Baada ya mzee au baba yao kuweza kuanguka, ndipo walipotahamaki na kushtuka. Waliposhtuka wale watoto wakamkimbilia kila mmoja, baba baba, na kwenda kumkamata. Alipomkamata, maskini ya Mungu, mzee ilikuwa kwa wakati huo mapovu tu yakimtoka katika mdomo wake. Alikuwa akikoroma mithili ya mtu aliyekunywa sumu ya panya, na alikuwa akikata roho. Ni kwamba alikuwa akikoroma zaidi, hali ambayo ilipelekea kupiga kelele zaidi. Kelele zile zilimpelekea mama yake na Nyamadena kutoka ndani baada ya kusikia ukelele. Alipotoka ndani na kutoka nje, ndipo akawakuta watoto wake wawili, yaani mtoto wa mke mwenzie, mtoto wa Nyasira ambaye ni Samira, na mwanae au binti yake ambaye ni Nyamadena, wakiwa juu wakilia na kumshika baba huku akimwambia, baba amka, nini kimekukuta? Alipofika mama yake na Nyamadena alitahamaki na kuuliza nini kimemkuta? Wanasema sijui, ameanguka tu, ameanguka tu. Basi ilichokaa kifanya ni kwamba wamkamate au wamchukue na kumbeba na kumuingiza ndani. Mama akamuuliza Nyamadena, kini imekuwaje? Ndipo Nyamadena akamsogelea sikioni mama yake na kumnongoneza ya kuwa alikuwa wa kwanza kuvuka ule unga ambao ulikuwa tumeutega pale. Ndipo mama yake na Nyamadena akashtuka, kumbe dawa alizozitengeneza yeye mwenyewe ndio zimekwenda kumwathiri mume wake. Sasa anahangaika, anahangaika na kuingia ndani aangalie kama kuna dawa ya ziada ambayo inaweza ikamsaidia. Na ndipo alipokumbuka ya kwamba usiku ule wa usiku wa kichawi alikuwa amepewa dawa ya kwenda kumtegea Samira, lakini hakupewa dawa ya kumsaidia endapo kama angelipata matatizo. Kwa hiyo alipokuwa Akihangaika kuweza kumsaidia mume wake, hakuwa na jinsi kwa kweli, kwa kuwa haikuwa tu sumu ya kawaida, bali ilikuwa ni dawa ya kichawi. Mama yake na Nyamadena akiwa amechanganyikiwa, ni ukweli kabisa kwamba alikuwa akimpenda mume wake, na ndio maana yote hayo aliweza kuyafanya ili kumdhibiti mume wake, na ndio maana aliweza kufanya kuhakikisha ya kuwa anafanikiwa kuweza kumuua au kumchukua mama yake na Samira ili abaki peke yake katika ndoa. Mapenzi yake na wivu wake ndio aliyemtuma kuyafanya hayo, lakini kumbe alikuwa amelifanya lilikuwa baya lenye kuhatarisha maisha ya familia yake na ndoa yake vile vile. Mama yake na Nyamadena akiwa anahangaika, anapata tabu afanye kitu gani ili aweze kuokoa maisha ya mume wake. Watoto wakiwa wanalia, hasa Samira akiwa analia sana. Tena Samira alikuwa akilia huku akitoa maneno ya uchungu. Baba, nini kimekukuta baba yangu? Baba yangu, mimi ninakupenda, wewe hujawahi kunikosea, mimi sikuchukii baba. Kwa nini lakini unafanya kitu gani? Hebu amka na uwe mzima. Alizungumza maneno yaliyomfanya Nyamadena ashindwe hata kuusogelea na kuugusa mwili wa baba yake, hali akijua nini alichokifanya mama yake. Basi mama yake na Nyamadena alichokifanya kwa wakati huo ni kutoka na kukimbia. Safari yake ya moja kwa moja alikimbia mpaka kwa yule bibi aliyoko jirani yake ambaye ni mmoja katika wale wachawi. Alipofika akamwambia bibi, ninakuomba unisaidie. Nikusaidie kitu gani? Ninaomba unisaidie, nipe dawa. Dawa gani? Nipo dawa ya kuharibu uchawi ule tuliochukua jana kwa ajili ya Samira. Unataka umsaidie tena huyo mtoto? Kama umefanikiwa utakiwa kumsaidia? Hapana, yamemkuta matatizo mume wangu. Matatizo gani? Huyo mchawi tena amemdhuru baba yake? Hapana, dawa zangu nilizozitega ndio ameathirika mume wangu badala ya Samira. I say, ndio hivi, huyu mtoto mbona mchawi sana. Basi yule bibi akawa amebaki anamlaumu Samira kwa kuona kwamba Samira huenda ndiyo imekuwa sababu ya yote, amefanya mambo badala yeye kwa kupata matatizo akapata matatizo baba yake. Mama yake na Nyamadena anamwambia hapana, kwa wakati huu Samira ana makosa, alitangulia kuvuka mume wangu, tafadhali ninaomba nipatie dawa nikamnusuru mume wangu. Basi bibi akaingia ndani na kuanza kuitafuta dawa. Alitumia zaidi ya dakika 15 akitafuta dawa namna ya kuweza kuipata. Huku nje mama yake na Nyamadena akiendelea kupata tabu sana, akiwaza, akitamani kukimbia kurejea alipo mume wake, lakini kadri alivyotaka kukimbia na kuondoka alikumbuka ya kwamba anarudi nyumbani lakini hana dawa ya kumsaidia mume wake, na bibi ndio ameingia ndani kwenda kumtafutia. Akiwa mwishoni na kukata tamaa, ndipo bibi akatoka na kumpatia dawa. Alipotoka na kumpatia dawa, akaondoka na ile dawa haraka haraka. Tena bibi akamwambia subiri twende wote. Subiri twende wote. Akamwambia hapana, mwacha mimi nikimbie. Mama yake na Nyamadena akakimbia kuitizama njia ya kurejea nyumbani. Alipofika nyumbani, alifika nyumbani ili aweze kumsaidia mume wake, lakini alipofika pale nyumbani akamtizama mume wake, hakuamini macho yake. Alikuwa wa zamani kabisa, yaani mume wake alikuwa amekwisha kata roho muda mrefu, alikuwa ametoa macho, alikuwa amerusha mikono mpaka amechoka. Watoto wamelia, wamelia haswa. Samira akiendelea kulia hali hajui kama baba yake amekwisha poteza maisha. Basi mama yake na Nyamadena alimtizama mume wake vizuri. Alipomtizama na kumgusa na kumtingisha, basi alianza kulia zaidi alivyokuwa akilia Samira. Mume wangu, mume wangu, ninakupenda, nimekuua kwa mikono yangu mwenyewe. Kwa nini umeondoka mume wangu? Umekufa kweli? Hapana, mimi siamini kama umekufa. Mume wangu, embu amka. Wakati akiyazungumza yale, akasikia amepigwa katika mgongo. Alipogeuka upande wa pili, alimpiga ni nani? Alikuwa ni Samira. Samira akamuuliza, kwani baba yangu amefariki? Alipoulizwa swali lile alishindwa kujibu lolote, bali kilichomfanya azidi kulia zaidi, na ndipo hapo Nyamadena naye anashtuka, kumbe baba amefariki. Kilio kinaanza kutanda katika hiyo nyumba, hakuna wa kumbembeleza mwenzi wake, hakuna wa kumbembeleza mwenzie, kila mtu alikuwa akilia. Mama hakumkumbuka tena mtoto, wala mtoto wa kuwaza tena kuhusiana na mama, isipokuwa alichokuwa kikililia zaidi ni juu ya kusikia ya kuwa ati baba Amefariki. Alikuwa akilia maneno, akizungumza maneno mazito sana Samira. Baba yangu ameondoka, ameniacha. Tumaini langu la pekee lilikuwa ni wewe, lakini baba, na wewe pia unakufa, tena unakufa kifo kibaya nikiwa ninakutizama. Mbona hivi ndivyo ambavyo alivyokufa mama yangu? Kwa nini ninyi wote mnakufa kifo hiki? Baba, umechagua kweli kifo hiki, umechagua kufa kwa staili hii. Baba, tafadhali embu amka. Alilia, lakini ni nani wa kumsaidia? Alilia, lakini ni nani wa kumsaidia? Wakati wakizidi kulia, yule bibi naye muda si mrefu alikuwa akikimbia taratibu na uzee wake, naye pia kwa muda huo alikuwa amekwisha kufika. Anauliza, Mama Nyamadena, kuna nini kimetokea? Mama Nyamadena alikuwa akilia. Yule bibi alipotizama aligundua ya kuwa tayari amekwisha fariki. Alichokifanya ni kuwa yule bibi aliondoka haraka na kumshika mama yake na Nyamadena. Alipomshika akamuingiza chumbani kwa haraka, akamwambia, hujui kanuni zetu? Kwa nini unalia sana mbele ya maiti? Hutakiwi kulia, wewe unatakiwa ujasiri. Umekwisha kula dawa na umejipaka dawa, umeishi katika mila zetu. Kwa nini unatoa machozi kama watoto wadogo? Amekwisha kufa, amekufa. Tuangalie taratibu zetu zinafanya kitu gani, tuangalie taratibu zetu zinahitaji nini, sio unalia kama watoto wadogo. Mama yake na Nyamadena akamwambia, ni mume wangu, lakini ni mume wangu, nilimpenda, yote niliyafanya kwa sababu nampenda. Ni mume wako, lakini kumbuka umemuua mwenyewe kwa mikono yako. Kwa hiyo hutakiwi kulia sana, unavyozidi kulia hata watoto wako watajua hilo. Lakini wakati wakiyazungumza hayo, Nyamadena naye alikuwa ametoka kule sebleni, mahala ambapo alikuwa akilia umelala mwili wa baba. Alitoka na kuangalia, akawaambia, nyie ndio mmemuua baba yangu, ninahakikisha natangaza vita na ninyi. Bibi akamwambia, we mpumbavu, unataka kutangaza vita na nani? Hebu ondoka kwanza hapa. Mama yake na Nyamadena, hebu twende haraka, twende tukautoe mwili pale, tutangaze msiba, tujue taratibu za kufanya. Cha msingi tutoe taarifa kule kwa wakuu na tumwambie mzee kwamba kuna msiba umetokea nyumbani, ili tujue kitu gani ambacho tunaweza kukifanya. Acheni kulia, kilio chenu waache watoto ndo walie, sio wewe ulie sana. Wewe unachotakana usilie mbele ya maiti, usilie karibu na maiti, jifiche chumbani, lia, usiuguse hata mwili wa mume wako. Wacha nitakuja kuufanyia taratibu za wengine mimi hapa, wacha nikawape majirani taarifa. Basi yule bibi alitoka pale na kuelekea nje. Baada ya nusu saa, wakati bado wao wakiendelea kulia, majirani walikwisha anza kuingia tayari kwa ajili ya msiba. Walikwisha anza, pamana palishakuwa eneo hilo tayari lina msiba. Kwa wakati huo taarifa zilikwisha fika. Kabla ya majirani kuanza kuingia, waliotoka sehemu nyingine, majirani waliotangulia kuingia ni wale wale wachawi ambao wako pamoja na mama. Wakafika wakamwambia mama, sasa tunaomba tukae pembeni tuzungumze katika kikao cha dharura. Je, uko tayari tumiliki mwili wa mume wako? Akasema hapana, mimi siko tayari, naombeni tu mwili wa mume wangu kazikwe. Kamwambia hapana, unajua ulitaka kuhitaji kutoa kafara muda mrefu, ulikuwa ukimwandaa mama yake na Samira kuwa msukule ili baadaye awe ni msukule na baadaye awe ni kitoweo chetu. Ulishindwa. Kwa sababu ulishindwa, tunachokiomba, tunamuomba huyu mume wako kabla ya kumzika, tunaomba maamuzi tumtumie sisi kwa ajili ya kitoweo, na hii itakuwa ni kafara ya kukupandisha wewe cheo. Maumivu gani atakukuta huyu mtu kesha kufa tayari? Kwa tunachokiomba, tuachie tumle nyama, tuachie tufanye sherehe. Tuna sherehe zetu za kumaliza mwaka, tunaomba tuzifanye sherehe zetu za kumaliza mwaka. Kwa hiyo unachotakikana uturuhusu. Mama yake na Nyamadena hakuwa na jinsi, maana hakuwa wa kukubali, lakini pia hakuwa na jinsi wala hakuweza kukataa. Kilichotokea ni kwamba bibi yule akamwambia sawa, basi uingizeni mwili haraka kabla majirani ya wajaja. Baada ya kuingizwa mwili ndani kabla majirani hawajaja, basi yule bibi akawaita wachawi wenzake wakauzunguka na wakatafuta mti katika miti yani migomba ile ya ndizi, wakauleta ndani, kisha wakautengeneza mfano wa sura ya mtu, kisha wakauwekea dawa na kufunga funga vitambaa, na baada ya muda kuvua vile vitambaa na kuvika nguo za mzee. Baada ya muda kila kitu kilikuwa tayari. Baada ya madawa, ule mwili au ile mgomba ulionekana kuwa na Sura ya marehemu. Baada ya kukamilisha taratibu hizo, basi wakaanza wao kwa taratibu za kuweza kuwatafuta wazee ambao wanaweza kumkosha yule mzee. Kwa kuwa hawa walikuwa ni Waislamu, kwa kilichotokea walitafuta wazee, lakini wazee hawa walikuwa ni wale wale wazee wa kichawi. Wakaambiwa fanyeni haraka, itakikane ya kuwa hakuna yoyote anayepaswa kukaribia mwili wa marehemu zaidi ya ninyi wenyewe. Kweli taratibu za kuandaa mwili wa marehemu zilianza bila ya Samira kufahamu, lakini Nyama Dena alihisi kitu hicho kinaweza kutokea. Wengine majirani na ndugu na wengine hawakuwa kifahamu nini kinaendelea. Kumbe mwili uliokuwa ukiandaliwa kwa ajili ya kwenda kuzikwa sio mwili wa mzee, sio mwili wa marehemu, kiliandaliwa kitu kingine, baadaye ukafungwa katika sanda na taratibu za mazishi zikafanyika. Kweli msiba huo ulitokea asubuhi na jioni tu saa 10 watu walikuwa tayari wamekwisha kuzika. Walipomaliza kuzika saa 10, basi ilipofika nyakati za usiku ulichukuliwa mwili wa marehemu original tayari kwa ajili ya kupelekwa katika mikutano ya kichawi kwa ajili ya harakati za kuweza kukamilisha taratibu zao. Baada ya kuelekea katika sehemu zile za kichawi, walihitaji kuweka mwili mahala ambapo walihisi ni sehemu sahihi. Ndipo wakauchukua mwili wa mzee na kuingiza katika kibanda kile kile alichohifadhiwa Nyasira, yani mama yake na Samira. Mama yake na Samira akiwa ndani katika kile kibanda, kumbuka ufahamu haujamtoka bado. Mama yake na Samira akiwa amekaa amefungiwaga mule, anakula vitu vya ajabu ajabu, lakini ndivyo maisha yake anayoishi. Dawa zote za kumfanya kuwa msukule na njia walizozifanya zimekataa. Mama yake na Samira akiwa amekaa ndani ya kile kibanda, akaushangaa wachawi wameingia na kuuleta mwili pale ndani. Alipotizama hakuamini macho yake, ulikuwa ni mwili wa mume wake. Tukio hilo linavyofanyika na wakati wa usiku wakiwa wamelala, Samira alipitiwa na usingizi alipokuwa hapo pale, na pale pale alikuwa akiota ndoto, na tukio alikuwa akiliona ni tukio ambalo lilikuwa likitokea wakati huo, nalo ni tukio la baba yake kupelekwa mahala ambapo alipofungiwa mama yake. Huu ni mwisho wa sehemu ya 9 ya simulizi inayoitwa Mama wa Kambo ni Mchawi. Tutaona mbele nini ambacho kinaweza kutokea tukiwa tunakimbia pia katika kuifanikisha simulizi yetu tuweze kujifunza mambo mbalimbali. Nitajitahidi sehemu inayofuata kuileta kwa haraka zaidi. Vile vile nawakumbusha tena wakazi wa Omani kwa habari njema kwa wale wenye kuhitaji mafuta ya Annabati utayapata kwa riali 5 tu pale Alhaili Omani, au unaweza kupata fusho la Annabati vile vile Alhaili Omani kwa riali 5, au unaweza kupata fusho la Annabati na dawa ya Annabati ya kula kwa riali 5 vile vile. Lakini vile vile unaweza kupata sabuni ya Annabati kwa ajili ya kukogea kwa riali 2. Unachotakikana kufanya tu ni kufika Alhaili na kumpigia simu Ummi Saif kwa nambari ya simu 96 89 28 81 52 1. Huyu anaitwa Ummi Saif, anapatikana pale Alhaili Omani. Dar es Salaam ni 0657 990 471. Utanipata mimi mwenyewe Daktari Hudi Hudi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kumbuka kuweka oda mapema ya mafuta kwa sababu wiki hii mafuta yatakuja Omani, na kama yatakuja Omani maana yake wengi waliohitaji basi watapatiwa. Mpigie simu Ummi Saif. Ma'asalam. Assalamu.